Leo ni siku ya masikitiko, leo ni siku ya huzni. Ni maneno ya Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeiri bin Ali wakati akizungumza mbele ya umati wa Waislamu na wananchi mbalimbali waliojitokeza nyumbani kwa almarhum Sheikh Muharram Juma Doga ambaye alifariki katika usiku wa jana wakati akiwa anafanyiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa rufaa wa Temeke. Sheikh Doga alikuwa ni miongoni mwa wanachuoni wakubwa ambao Tanzania ilijaliwa kuwa nao, akitumia maisha yake katika kufundisha dini ya Kiislamu kwa watu mbalimbali ambao wamenufaika naye, na hii leo amelala katika makaburi haya ya kwa Kumbi Temeke Mikoroshini. Lakini kabla ya safari ya kutoka nyumbani kwake kwa ajili ya kufika hapa makaburini, mashekh mbalimbali wamezungumza wakiongozwa na Mufti Mkuu wa Tanzania juu ya namna gani ambavyo shekh huyu aligusa maisha ya Watanzania, lakini pia hali kadhalika namna alivyoitumia elimu yake.
Huu ni msiba wetu sote, sio msiba wa mtu mmoja wala sio msiba wa familia peke yake. Ni msiba wa mashekhe, msiba wa wanazuoni wote, msiba wa Waislamu wote. Mimi nina hakika kwamba hakuna katika Tanzania asemfahamu Sheikh Muharram Juma Doga kwa ilmu yake na umahiri wake. Sikumbuki kwamba kuna mtu wa namna hiyo, na nikasema hata Afrika Mashariki namjua kwa kazi ambayo ameifanya. Sisi tuthamini kazi yake, tuendeleze kazi yake, tuifanye kazi yake kwa kile kile kilichopatikana, ifanywe kazi yake, watu wasibakie, kwa sababu hili ni pengo limeingia. Idha mata alimun thalimat fil islami thulma la yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard. Afapo mwana wa chuoni kunaingia ufa katika Uislamu. Uislamu unakuwa umeingia ufa, hata kuwe na wanazuoni wengine, lakini sio wa namna yake.
Khasaratul umma bimauti ulama. Maudhui ya hadithi hii ni kwamba hasara ya umma kwa kufa wanazuoni. Leo tumempoteza Sheikh Doga, umma unapata hasara. Wale waliokuja kusoma hawaji tena hapa, walichokipata ndio hicho hicho. Kwa hivyo tunatakiwa wale ambao Allah amewajalia kidogo kujua wawafundishe watu. Doga ndio kishaondoka, na Temeke inapungukiwa sana sasa hivi. Wanazuoni wengi wa Temeke wanaondoka. Alikuwepo Sheikh Khamis bin Said bin Khalfani, mwanazuoni mkubwa, kaondoka. Sheikh Suleiman bin Amrani Kilemile kaondoka. Sheikh Hassan bin Yusuf Makwega kaondoka. Hao wote ni wanazuoni. Leo wanaondoka Sheikh Doga. Sasa mwenye akili ni yule anayezingatia yanayompata mwenzake.
Sheikh Doga ana mchango mkubwa sana, ni mmoja katika muasisi wa Al-Haramain, hasa kitengo cha dini, na sio uasisi katika kusomesha tu, bali yeye ni muasisi hata kupatikana yale majengo yenyewe. Yeye ni mmoja kati ya watu wane walimwendea mufti wa Saudia wakati huo Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz, waliomuomba kwamba sisi tukirudi nyumbani tutasomesha wapi? Hakuna madrasa. Elekezo la Sheikh Ibn Baz ndio lilopelekea kujengwa majengo yale yaliyokuwepo hapo Shauri Moyo mpaka hivi sasa yanatumika. Sheikh Doga ni muasisi wa maombi ya kupatikana majengo hayo.
Imam Shatibi rahmatullah alayhi anasema kama takujua tofauti na ulama dunia na ulama al-akhirah, katoa mfano mmoja nyepesi kabisa. Kasema nini? Anasema ulama dunia idha ikhtalafu lam yatafarraqu, ulama al-akhirah idha ikhtalafu lam yatafarraqu. Ulama dunia, ulama akhirah kama wanakhtilafiana hawafarikiani, maana ikhtilafu ipo lazima. Huwezi kupata Sheikh Muharram rahmatullah alayhi sehemu moja amegawa umma huu.
Hata kama anaongea mambo msimamo yake yeye anaona, alikuwa rahmatullahi alayhi anaweka msimamo yake wazi kumheshimu msimamo watu wengine. Kitabu yangu nimeandika ile ya khitma Tanwiru Sudur fi hukmi ihda alquran li ahli alqubur, katika washekhe ni memba yeye Samahat Mufti Sheikh Taha Bani, Sheikh Juma Pona, washekhe wengi ni memba. Kabla sijatoa kitabu hii aangalie, mtu kwanza amesifu anasema kitabu ni nzuri ni yeye.
Wengi kati yetu wanaondoka ulimwenguni na yale maarifa wanaondoka nayo. Kwa hivyo yeye anasema makaburini ni pahala penye utajiri mkubwa, kwa sababu pale kuna watu wamekufa na idea mbalimbali, lakini hawakuzitoa, wameondoka nazo. Kwa hivyo yeye anasema mimi na wewe tuchague kuondoka tukiwa watupu, tumetoa vile tulivyokuwa navyo, tumewapa wengine, tumeshare katika ulimwengu. Kwa shekhe wetu sote ni mashahidi kwa kadri ya vile alivyoweza. Wakati mwingine afya yake si nzuri, lakini bado ilikuwa ukifika hapa kile unachotaka ambacho yeye anacho yuko tayari kushare akakupa. Kwa hivyo sisi ni mashahidi kwamba amefanya kwa kiasi cha uwezo wake kuhakikisha kila alichokuwa nacho kama amana kwenye ilmu alitoa kuwapa wengine. Pengine hili ndio darasa kubwa kwetu sisi. Na wewe vile vile unachagua kuondoka ukiwa mtupu au unaondoka na unayo maarifa na amana uliopewa na wengine, kwa sababu na wao wangeamua kukaa navyo usingepata. Wewe unafanyaje kushare na wengine? Tuzingatie jambo hili.
Mwanachuoni ni kama hivi. Naisikia mitabu hiyo ndio wanachuoni. Nyumba ya mwanachuoni ni ile ambayo kwamba watu wanapishana na vitabu, sio na briefcase za dhahabu. Ndio mwanachuoni. Idha kunta fi shay'in fakun fihi. Umma huu unaonekana hali zilivyo, mahitaji ya watu wa kielimu. Sasa tufike pahala kile ambacho tunakijua, kitabu kimoja, viwili, vitatu, vinne, kaa chini wasomeshe watu.